Wirdi maana yake ni kuwa na ibada maalum ambayo ni ya sunna, ukajipangia kulingana na nafasi yako na kulingana na uwezo wako na kulingana na nishati yako mwenyewe. Ibada ya sunna mtu anaweza akajipangia kulingana na wakati wake na kulingana na nafasi yake na nishati yake. Mfano wa qiyamu layl au mfano wa kufunga siyamu Daud, ya kufunga siku moja na kupumzika siku ya pili. Kwa anayeweza na anayejisikia kufanya hivyo bado yuko katika sunna. Kwa yule ambaye hatoweza kufunga leo na kuacha kesho, kesho kutwa kufunga, anayo nafasi ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa yule pengine ambaye atakuwa ni mzito, kwa mfano kwa wiki mara mbili, unayo nafasi ya kufunga kila mwezi wewe siku tatu za al-ayyamul bid, 13, 14 na 15. Kumaanisha ni kwamba mlango wa kufanya ibada za sunna ni milango mingi sana, na mtu anachagua kulingana na hali yake na uwezo wake. Halijawa lazima, lakini mtu anatakiwa awe na wird. Maana ya wird, awe na mazoea ya ibada ya sunna, awe anaendelea nayo kwa namna ambayo yeye anaona ni sahali kwake yeye, ima kufunga Jumatatu na Alhamisi au kufunga Juma 13, tarehe 13, 14 na 15 wa hakadha.